Bwana Yesu asifiwe, ndugu zangu wa Kristo wote, ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum. Karibuni tena katika kipindi chetu katika TV yetu ya Ufufuo na Uzima Mtwapa. Ninaomba nikufundishe somo lifuatalo kutoka katika kitabu kitakatifu, kitabu cha Methali, Methali sura ya 3 na mstari wake wa 10. Mwandishi wetu ni Suleiman bin Daudi. Biblia inasema, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Hebu sikia ili andiko lilivyobeba ujumbe mkubwa. Mheshimu Bwana kwa mali zako zote na kwa malimbuko yako yote. Watu wengi katika nyumba ya Mungu wameshindwa kumheshimu Mungu. Watu wengi katika maisha yao wanaweza wakaheshimu wanadamu, wanaweza wakaabudu wanadamu, wanaweza wakawa wako radhi kuwa vibaraka kwa wanadamu wenzao, lakini hawako radhi kumtii Mungu, hawako radhi kumheshimu Mungu. Leo hii mpaka kanisani kuna watu wanaweza wakawa wako radhi, mchungaji anahubiri, yupo anachati mtandaoni, yupo anajibu SMS za mpenzi wake. Ni siku ya ibada, ni wakati wa ibada, mchungaji anaendelea kuhubiri, yeye yuko bize na simu anachati, yupo Instagram, yupo TikTok, yuko WhatsApp, yuko ndio kwanza anajibu SMS za michepuko, mipango ya kando. Yaani si kama ni mke wake, si kama hata ni mume wake. Anajibu SMS wako, anachati na mpenzi ambaye yeye yuko ndani ya kanisa, mpenzi yuko nyumbani amelala. Wanapanga ratiba ya dating. Imagine. Yaani upo ndani ya nyumba ya Mungu unachati. Shame on you, mtumishi wa Mungu. Na wewe hautafanikiwa. Utajikuta kanisani kila siku unaenda na huwezi kumuona Mungu kwa sababu umeshindwa kumheshimu Mungu. Sasa hivi makanisa yamekuwa ni kama sehemu, ni pango la wezi, pango la majambazi, pango la wazinzi, pango la waasherati. Yaani kanisa sasa hivi sio tena hekalu takatifu la Bwana. Na ndio maana Yesu kuna mahali alienda, alivyoona, alivyoingia kwenye nyumba ya baba yake, akasema, mmeifanya nyumba ya baba yangu kuwa pango la walawezi, pango la vibaka. Na ndivyo makanisa leo hii mengi ya leo. Yaani makanisani wachungaji wenyewe pia hata kuhubiri wameshindwa, kwa sababu anajua wakisema kweli watumishi hawatatoa sadaka, washirika hawatatoa sadaka. Wamefungwa macho kwa sababu ya sadaka za washirika. Yaani ni mtu ni mzee wa kanisa, mchungaji anahubiri yuko anachati, ni mzee wa kanisa, ni kiongozi kanisani. Yaani hana hata mshipa wa aibu kumwogopa Mungu. Unachatije kanisani? Unachatije? Umeingia kwenye nyumba ya Mungu, mheshimu Mungu ili Mungu akubariki. Mheshimu Mungu. Ukimheshimu Mungu, Mungu atabadilisha historia ya maisha yako. Ukimheshimu Mungu, Mungu atakuheshimu. Ukimheshimu Mungu, Mungu atarejesha kilichopotea kwenye maisha yako. Leo hii kuna watu hawabariki kwa sababu hawamwogopi Mungu. Yaani wameshamzoea Mungu. Umemfanya Mungu kama mdogo wako. Umemfanya Mungu kama bibi yako. Umemfanya Mungu kama kaka yako. Umemfanya Mungu kama mjomba wako. Umemfanya Mungu kama vile mume wako. Wakristo wengi, yaani hamna mshipa wa kumwogopa Mungu. Wengine leo hii hata kanisani, mtu anaingia kanisani ni kama vile anaingia baa. Mtu anaenda kanisani ni kama vile anaenda klabu. Yaani unakuta ni binti amevaa nguo inamchola, vitu vya ndani vinaonekana. Are you serious, man of God? Uko serious, mtumishi wa Mungu? Huoni hata aibu? Wengine hata ndio waimba kwaya wanaongoza sifa madhabahuni. Wamevaa nguo zinaonesha vitu vya ndani. Wamevaa nguo, yani ni ajabu, ni aibu hata kusema hawa ni waimba kwaya. Leo hii hata kuna makahaba wanavaa vizuri kuliko hata waimba kwaya leo hii walioko makanisani. Na wachungaji wamenyamaza, hawaongei. Watumishi wa Mungu, tunaenda wapi? Ni gari gani tulilolipanda? Kanisa imekuwa ni sehemu ya watu kuangamia. Yaani imekuwa sasa hivi ni afadhali hata na mtu ambaye anasali kwake nyumbani kuliko Wakristo wa kizazi hichi.
Makanisani imekuwa ni sehemu ya dhambi, uovu, na watumishi wa Mungu wamenyamaza kimya. Yaani kuna binti ukimwona anaingia kanisani, ni kijana unamuona akiingia kanisani, unasema huyu ametoka club ama ametoka nyumba ya ibada. Mavazi yenyewe ni yuko uchi, ni kama vile hajavaa, yuko uchi. Sio vijana, sio mabinti. Kanisa imekuwa ni kama mahali ya dangulo, yaani imekuwa ni dangulo, sehemu ya kujiuzia makahaba, ni nyumba za ibada. Tumheshimu Mungu, tumheshimu Mungu. Ukimheshimu Mungu hautabaki hivyo ulivyo. Ukiingia kanisani, zima simu yako, mheshimu Mungu. Ukimheshimu Mungu, Mungu atabadilisha historia ya maisha yako. Ukimheshimu Mungu, Mungu atabadilisha familia yako. Unaishi kwenye mateso mpaka sasa, umemfanya Mungu ni kama vile ni kiumbe cha kawaida, ni kama baba yako mzazi. Yaani Mungu namfananisha na mume wako aliyekuoa, Mungu namfananisha na mke wako uliyeoa, Mungu namfananisha na babu yako, Mungu namfananisha na bibi yako kizaa baba yako au mama yako. Na ndio maana sasa hata kanisani unakuja unavyotaka. Hata kanisani saa ingine umekuja umechelewa, ndio wakati ibada imeshafika katikati, ukifika tu ni kufungua smartphone yako na hata kuchat. Unani una chat? Kuna Mkristo unakuta hana simu kubwa kama sikio la tembo, lakini Biblia hana. Hana Biblia. Hana kabisa, hana Biblia. Na amekuja kanisani amechelewa. Mwingine anakuambia, ukimuuliza Biblia iko wapi, anakuambia nimesahau Biblia. Lakini smartphone, simu yake alionayo ya kuchatia hiyo, ya Instagram, ya WhatsApp, hajasahau. Yaani kuna Mkristo anasahau Biblia lakini simu asahau. Tunakwenda wapi enyi wa Kristo? Tunakwenda wapi? Mkristo mwingine ni ibada inaendelea, ndio kwanza anaanza kuwaza mpango wa kando. Ni katikati ya ibada Mkristo anawaza kwenda akitoka hapo aende baa akalewe. Ni Mkristo anawaza, yani yupo katikati ya ibada anawaza uzinzi aliyofanya jana. Ni Mkristo yupo, ni ibada, mchungaji anahubiri, ni wakati wa sifa, wakati wa neno, ni Mkristo ndio anawaza mchepuko wake. Yani yumo wengine wamo mumo kanisani wanatongozana kanisani mumo, ibada inaendelea, yeye ndo anatupa mistari na binti aliye karibu. Ni Wakristo. Huku mchungaji anaendelea kusema jamani, tusonge mbele na kazi ya Mungu, Mungu anatupenda, tuache uovu. Yeye humo humo kanisani ndio anafanya uovu. Kanisani imekuwa ni mahali pa uwanja wa dhambi na sio watu kutuliwa mizigo yao tena. Yaani kuliko wewe ambaye upo kanisani unakumbuka wake za watu, upo kanisani unakumbuka kuvunja ndoa za waume za watu. Yaani wewe ni mtu ambaye haufai hata nusu, hata robo. Haufai, haufai kabisa, haufai kwa jina la Yesu. Ni afadhali yule mlevi anayekumbuka kanisa akiwa baa. Yaani ni bora yule mlevi ambaye yuko baa anakunywa pombe, analewa, lakini anasema iko siku moja nitakwenda kanisani, niache kulewa, niache uovu, nimpe Yesu maisha yangu, kuliko wewe Mkristo ulioko ndani ya kanisa unawaza kuzini. Upo ndani ya kanisa unawaza kubeba mume wa mtu. Upo ndani ya kanisa ibada inaendelea, unawaza ukitoka ibadani una meeting, una appointment na mume wa mtu, una appointment na mke wa mtu. Wewe moto wako ni moto ambao si ni wa gesi, si ni wa kuni. Moto wako ni mbaya kuliko yule mlevi anayewaza kanisa akiwa baa. Tubadilike wa Kristo, tuwache njia zetu mbaya, tumheshimu Mungu. Una fedha, mheshimu Mungu. Una gari, mheshimu Mungu. Hauna chochote, mheshimu Mungu, atakupa kile unachokihitaji. Kuna watu leo hii wengi kwa sababu wana pesa hawana muda na Mungu. Kwa sababu una mali hauna haja na Mungu. Huyo huyo Mungu aliyekupa mali, iko siku atazilamba zote, utabaki kapuku, choka mbaya, ambaye una mbele una nyuma. Ukiwa una mali, jua Mungu yupo. Ukiwa una fedha za kutosha zimejaa banki huko, mwambie Mungu, wewe umenifikisha hapa, na uwaheshimu walio chini. Maana yake kwamba iko siku unaweza ukawa chini, na yule aliyo chini iko siku utamkuta juu, na huyo aliye chini iko siku atakushika mkono. Mheshimu mtu hata kama hana, mheshimu Mungu hata kama una pesa, una magari, mheshimu Mungu. Ukiingia kwenye nyumba ya Mungu, vua utajiri wako, weka nje. Wewe ni mtu wa kawaida kama watu wengine.
Usilete kwa sababu una pesa umeingia kanisani unataka watu wote wakuabudu. Kuna watu wa design hiyo, kwa sababu anafanya kazi mahali fulani, kwa sababu ana pesa sana, kwa sababu ana mali, anataka akiingia kanisani kanisa zima limfanye yeye ndo Yesu. Yaani watu wote wakutetemekee, watu wote wasiongee, wewe ndio uongee. Na wachungaji, watumishi wa Mungu popote mlipo, watu wenye fedha, watu wenye mali ni watu kuwa nao makini sana, kwa sababu ukiwabeba watakuendesha na utaenda kwa maneno ya hao watu, hautaenda kwa neno la Mungu. Watu wenye fedha, mheshimuni Mungu mkiingia kanisani. Nyinyi si Mungu. Nyinyi msijifanye kuwa Mungu watu. Nyinyi si Mungu. Hata kama una fedha, hata kama una mali, mheshimu Mungu. Hizo mali zinaweza zikapeperuka, zikaota mbawa na ukawa fukara kama fukara wengine. Mungu awabariki. Niwatakia siku njema. Amen.